Inaanza binti akaa anajikuta anamkumbatia tu mwalimu, yaani binti anampenda kinoma mwalimu wake mpaka haelewi. Ile akaa anamkumbatia alafu anamgea zawadi kama zote unaambiwa. Manake huyu binti mwanafunzi ni wakishua hadi sio poa. Jina lake anaitwa Vanessa. Binti anajikuta anapagawa kinoma na mwalimu. Ile binti anamgea tu zawadi mwalimu anaitwa David. Huyu mwalimu akawa anashangaa tu unaambiwa. Na mwalimu David alikuwa anamfundisha vizuri kweli huyu binti wa kishua. Binti wa kishua alikuwa anajitia ni mbabe kinoma hapa shule, na mshikaji mwalimu akajikuta anamfundisha tabia nzuri kinoma binti. Na binti Vanessa toto la kishua mwanafunzi akawa anajikuta anapagawa kinoma na mwalimu David. Mara ghafla mwalimu akawa anajikuta anapata bonge moja la msala kisa huyu mwanafunzi. Mwanafunzi Vanessa kisa anampenda mwalimu kafanya tukio moja la ajabu kinyama hapa shule. Yaani unaambiwa ilikuwa sio poa. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kuutazama huu mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya mjengo mmoja hivi wa kishua kinyama. Hapa ndani pana huyu binti. Binti ni mdada mmoja hivi wa kishua mpaka utamtaka. Jina lake anaitwa Vanessa. Vanessa ile akawa anajipodoa na anajiandaa kinoma tayari kabisa kuelekea shule. Baadaye Vanessa akawa anakuja sebreni kwa baba. Baba akawa anamuuliza mtoto wake, habari za asubuhi, umelala vizuri binti yangu? Na ile binti Vanessa akawa na tabasamu kinoma. Manake leo binti kapata usingizi fulani hivi, vibe ni mingi sana. Huyu mzee ndio baba yake na binti. Ni mzee mmoja hivi tajiri mpaka anatamani kujiteka. Manake baba anafanya kazi kwenye Benki Kuu ya Taifa. Yaani kibongobongo, huyu baba tungesema anafanya kazi pale BOT. Lakini huyu binti Vanessa na mama yake pia. Huyu mama ni wakili na huyu mama ni wakili mkuu mshauri wa serikali ya Mama Kizimkazi unaambiwa. Yaani mama ana bonge moja la cheo serikalini. Basi bibi Vanessa akawa anafurahia kinoma hapa sebreni na akawa anamuuliza baba, baba utanipeleka shule? Lakini baba akawa anasema hapana. Basi baadaye mama akawa anakuja. Binti akawa anamuuliza mama, mama utanipeleka shule? Lakini mama akawa anasema hapana. Manake mama naye yuko bisa kinoma, anawahi kwenye majukumu yake ya kazi. Da, hii kitu ikae inamkata vibe kinoma huyu binti Vanessa. Mama, yani na baba hamnipeleki shule? Huwezi kuamini mama akawa anasema atakupeleka binti Margaret. Na binti Vanessa baada ya kuambiwa atapelekwa shule na dereva Margaret, da, hii kitu kama ikawa inamkata vibe kinoma bibie. Na binti Vanessa akawa anamwambia mama, mama mimi simpendi dereva Margaret, kwani hujamfukuza kazi? Mama akawa anasema hapana, hatuwezi kumfukuza kazi dereva Margaret, manake Margaret yeye ni binamu yetu, kwa hiyo dereva Margaret atakupeleka shule Vanessa. Da, ile binti Vanessa akawa anahuzunika kweli, manake binti Vanessa yeye kuna namna hampendi kabisa dereva Margaret. Na Vanessa akawa anamwambia baba, basi baba mimi ni bora tu niwe naenda shule na basi la shule, manake Margaret hapana. Na baba akawa anamwambia binti yake Vanessa, unajua Margaret yeye ni familia, kwa hiyo atakupeleka shule vizuri. Binti anaondoka anaelekea zake shule. Kweli baadaye binti akawa anapanda kwenye gari na Margaret, na ile binti anapelekwa shule. Huyu dereva anaitwa Margaret, dada mmoja hivi mkausu kama dagaa unaambiwa. Halafu dada ananikimbizia gari mwendo wa dunia nzima unaambiwa. Mara ghafla ile akawa anachuna breki ghafla tu, na binti Vanessa akawa anajigongesha kwenye gari. Halafu dereva Margaret mkausu kinoma akawa anauliza unafanya nini? Yaani dereva Margaret inaonekana ni mkali kinoma kwa bibie. Na bibie Vanessa ile akawa anakamata simu anarekodi tukio zima. Mara ghafla dereva Margaret akawa anaona, akawa anasema unarekodi nini? Embu acha huo ujinga, embu kwanza leta hiyo simu. Yaani dereva anamkaripia kinoma huyu binti Vanessa. Huwezi kuamini maskini ya Mungu, binti Vanessa ni mpole tu. Ile akawa anauliza kwa nini unanifanyia hivi? Na Margaret dereva akawa anamwambia unafikiri nitafukuzwa kazi? Siwezi kufukuzwa kazi. Alafu kwanza baba yako tajiri, nilimwazima pesa alinyima, alishindwa kumsaidia baba yangu mpaka alipoteza maisha. Kwa hiyo kama unajua wazazi wako wanakupenda watasababisha mimi nifukuzwe kazi. Wazazi wako hawakupendi, kwa hiyo hauwezi kusababisha nikafukuzwa.
Kasi. Kwa hiyo nitaendelea kukuendesha binti Vanessa. Dada Margaret akaa anatoa gari kwa spidi kinoma, anampeleka binti Vanessa shule, huku dereva Margaret akiwa amemnyang'anya simu huyu bibia Vanessa. Masaa akaendelea kusonga mbele, binti amekuja hapa shule chooni analia kinoma, manake binti Vanessa ni kama anapitia unyanyasaji kwa ule dereva Margaret. Lakini bibia Vanessa akiwa kuchoni analia tu. Pana mwalimu mmoja akaa anakuja hapa mlangoni anasikiliza, mbona kama pana binti mmoja huko chooni analia kinoma. Huyu mwalimu jina lake anaitwa David. Basi huyu mwalimu akaa anasikilizia hapa kwenye mlango kama kuna binti mmoja analia kweli huko ndani chooni, na baadaye binti akaa anatoka chooni kama vile ana hasira kweli. Mwalimu anamtazama tu huyu binti Vanessa. Vanessa akaa anazama darasani. Hapa kwenye kiti kuna hao mabinti wamekaa wanapiga stori. Bibi Vanessa akaa anaingia hapa darasani analeta ubabe kinoma. Ile kwanza anatupa tu mabegi ya mabinti ambao wamekaa hapa, alafu binti yani bibi Vanessa anawazingua kinoma wanafunzi wenzake. Unaambiwa dada hataki utani, yani ile ukileta sobo unakula mabanzi kama hivi. Mara ghafla mwalimu David akaa anaingia, akaa anamfuma huyu binti Vanessa anafanya unyanyasaji. Mara ghafla mwalimu baada ya kuingia hapa darasani akaa anasema binti Lala, Vanessa pamoja na binti County, hao mabinti watatu wasimame. Mabinti wakawa wanaambiwa wasimame, na ile mwalimu akawa anaeleza kwamba unajua kabisa shule inapinga kabisa sera ya unyanyasaji. Inakuwaje binti Vanessa alikuwa anafanya unyanyasaji? Mwalimu David akawa anawakanya kinoma, na baadaye mwalimu David akawa anaendelea kufundisha. Sasa huyu mwalimu David anavyoendelea kufundisha, binti Vanessa akawa anajikuta anamtamani kinoma mwalimu David, manake mwalimu David anafundisha vizuri mpaka utamtaka. Binti Vanessa akawa anajikuta anapagawa tu na mwalimu anavyofundisha. Unaambiwa Vanessa anavyomtazama mwalimu anavyofundisha, Vanessa anatabasamu tu, Vanessa haelewi unaambiwa. Baadaye mwalimu akawa anatoka darasani, ukawa ni muda wa kuondoka na kurejea nyumbani. Binti Lala pamoja na Vanessa na udada County wakawa wanakubaliana waende kwa ule mwalimu, manake walikuwa wanafanya vurugu darasani. Leo baada ya kumaliza masomo waliambiwa waende kumwona mwalimu David. Huwezi kuamini marafiki zake na Vanessa wawili wakawa wanasema hawawezi kwenda. Basi binti Vanessa peke yake ndio akawa anaenda kwa mwalimu David, na akawa anasema marafiki zake hawajafanikiwa kuja. Mwalimu David akawa anasema okay, tutakuwa tuna makubaliano, ukijibu maswali yangu vizuri basi binti Vanessa hamna shida, Mr. peleka barua kwa wazazi wako kuwaita waje hapa shule. Ile mwalimu cha kwanza akaa anamuuliza nani ambaye alianza ule ugomvi. Binti Vanessa akaa anajibu ukweli kwamba alianzisha ule ugomvi binti mmoja anaitwa Kamsi. Na swali la pili akaa anamuuliza kwa nini hao kaingia kwenye huo ugomvi. Binti Vanessa akawa anajibu Rara pamoja na County ndio marafiki zangu wakubwa hapa shule. Ina maana kama ningegoma kwa support kwenye ule ugomvi ningeshindwa kabisa kuwa na marafiki, na wao ndio marafiki zangu wa pekee. Kumbe binti Vanessa aliingia kwenye ule ugomvi kwa ajili ya marafiki zake Lala pamoja na County, kwa sababu hao ndio marafiki zake na binti. Na mwalimu David akawa anamwambia binti aachane kabisa na masuala ya ugomvi hapa shule, manake shule haisapoti kabisa masuala ya ugomvi, binti azingatie masomo tu. Na mwalimu akawa anamwambia binti Vanessa aandike hoja kuhusiana na unyanyasaji hapa shule. Na mwalimu David akawa anagundua kitu, huyu binti Vanessa kama kuna namna kuna kitu anakipitia pale nyumbani. Kwa nini huyu binti hataki kwenda nyumbani wakati wanafunzi wote wameshaenda nyumbani, yeye kabaki kaja kuripoti kwa mwalimu? Mwalimu David akawa anagundua kitu kwa bibia Vanessa. Kweli basi baadaye binti akawa anakuja kuleta hoja kwa mwalimu. Da, unaambiwa binti kaandika hoja moja hivi imenyoka kinyama. Yaani binti kaandika hoja imenyoka mpaka ChatGPT ikasome. Basi mwalimu ile akaa anashangaa tu. Vanessa, Vanessa kumbe ndio genius kiasi hiki. Mwalimu ile akaa anashangaa tu. Masaa yakaendelea kusonga mbele, ukaa ni muda wa kurudi nyumbani. Binti akaa anakuja kubebwa na dereva Margaret, na Margaret baada ya kumnyang'anya simu yake Vanessa, ili wanavyorudi nyumbani Margaret anamrudishia. Vanessa akaa anapokea simu yake, na huku mwalimu David akaa anakuja kurejea nyumbani kwa mpenzi wake, na ile anakuja kumweleza mpenzi wake kwamba kuna huyu binti kaandika hoja anaitwa Vanessa. Yani binti ni genius kinyama, unaambiwa. Cheki jinsi ambavyo binti ameandika hoja mtupu. Yani binti kaandika hoja mtupu hadi sio poa. Yani binti smart kama huyu, huyu ndio anatakiwa kuwa mpenzi wake na roboti sasa. Lakini mwalimu David akaa anasema ngoja, huyu binti alikuwa anafanya vizuri kweli hapo nyuma darasani. Sasa hivi binti Vanessa hafanyi vizuri kwenye Kiingereza, lakini mbona nimemwambia andike hii hoja, ameandika hii hoja vizuri kinoma kwa Kiingereza. Nimegundua kitu kuhusiana na huyu binti. Huyu binti lazima kuna tatizo anapitia, manake kwenye mitihani sasa hivi hafanyi vizuri, wakati mara ya kwanza alikuwa anafanya vizuri kweli. Na nimemwambia andike hii hoja, binti kaandika hoja imenyoka kama nini. Mbona kwenye mitihani sasa hivi hafanyi vizuri? Huyu binti nahisi kuna kitu nitachunguza kwenye familia yake. Mwalimu akawa anaendelea kuvibe tu na mpenzi wake. Siku ambayo inafuata mwalimu anakuja shule, na ile David akiwa ofisini, binti Vanessa akawa anakuja analeta jarida la shule, na ile binti anatabasamu kinoma kumwona mwalimu. Yaani binti kama kuna namna hivi anapagawa kinoma na mwalimu anamkubali tu, unaambiwa. Na mbaya zaidi binti akiwaga na mwalimu, ile binti anajikuta anatabasamu tu. Basi leo alikuwa amekuja kukabidhi jarida la shule, na mwalimu akawa anamueleza binti kwamba unajua binti, mimi nakujali kweli.
Kama kuna chochote kile ambacho kinaendelea kwako, unapaswa kuwajuza wazazi wako kinachoendelea. Sawa binti Vanessa, eh? Vanessa ile akaa anasema poa, huku anatoka ofisini anatabasamu kinoma. Manake toto la kishua binti Vanessa lina vibe tu jinsi ambavyo mwalimu analijali hili binti. Binti linatabasamu tu unaambiwa. Baadaye dereva Margaret akaa anamkamata binti Vanessa anampeleka nyumbani wakiwa kwenye gari. Leo binti akaa anakagua huu mtihani wake. Huwezi kuamini binti kapata A+. Yani bibia Vanessa kapata A yenye unyama mwingi unaambiwa. Binti Vanessa kafaulu vizuri hadi sio poa. Da, mara ghafla dereva Margaret akaa anasema leta hiyo karatasi. Kumbe ni mtihani binti kafanya vizuri. Dada Margaret ana hasira kinoma na anamnyanyasaga kweli huyu binti. Margaret akaa anamwambia Vanessa, ole wako upeleke huu mtihani kwa wazazi wako. Yani ole wako upeleke huu mtihani kwa wazazi wako wagundue kwamba umefaulu ili wakupongeze. Ole wako. Yani dereva anamnyanyasa kweli binti. Dereva anamfokea tu binti. Basi hiki kitu kikawa kinamhuzunisha kweli huyu binti wa watu Vanessa. Siku ambayo inafuata binti Vanessa akaa anakuja shule. Leo binti Vanessa na Msara pamoja na rafiki yake wamefanya unyanyasaji tena. Kumbe binti Vanessa anafanya hii yote kwa sababu binti Vanessa mwenyewe pia huwa anapitia unyanyasaji kwa dereva wake Margaret. Huyu mwalimu naye akawa anawafokea tu. Hebu kwanza piga magoti. Mkifanya unyanyasaji tena mimi nawaambia, hebu kwanza toka nje. Toka nje mkiwa mnatembelea magoti. Wahaini wakubwa nyie. Hebu toka nje wahaini nyie. Na baadaye mwalimu akawa anamwambia David, David, yani usipoteze muda kuhusiana na hao wasichana. Hao wasichana ni hawana nidhamu, wahaini wakubwa kweli hawa. Washenzi kweli. Yani ni wanyanyasaji tu hapa shule hawa mabinti. Baadaye binti Vanessa akawa anapita zake huko. Binti Vanessa anavyopita anamwona mwalimu David hapa mbele, na binti Vanessa huwaga anamkubali mwalimu kama nini. Ile binti Vanessa kwanza akawa anajificha. Mwalimu mbona kaa anahisi kama kuna kitu kinaendelea? Mbona kama kuna mtu alikuwa ananifuatilia hapa nyuma? Kumbe ni binti Vanessa kampiga chenga mwalimu. Manake binti Vanessa akimwonaga mwalimu David yeye kuna namna huwaga ana vibe, anapata furaha ya moyo hadi sio poa. Masaa akaendelea kusonga mbele. Mwalimu David akawa anakuja kurejea hapa nyumbani kwa mpenzi wake. Ile wana vibe tu nyama mingi. Mpenzi wake na mwalimu David anamwambia mume wangu David chakula tayari. Lakini David akawa anazungumza na mpenzi wake kwamba lazima akazungumze na wazazi wa yule binti Vanessa. Yule binti mwanafunzi Vanessa kama kuna kitu anakipitia, yani kama kuna unyanyasaji fulani hivi binti Vanessa huwa anapitia. Na ndio maana huyu binti Vanessa naye pia sometime huwa anafanya vibaya hapa shule, na ndio maana huwa anafanya unyanyasaji naye pia hapa shule. Ile mwalimu David anamjali kweli mwanafunzi Vanessa kama vile mdogo wake. Siku ambayo inafuata mwalimu David mpaka nyumbani kwa kina Vanessa, ili anamkuta Vanessa hapa nyumbani. Akawa anamwambia Vanessa, nahitaji kuzungumza na wazazi wako. Lakini Vanessa akawa anasema hapana, mwalimu mimi sijafanya kitu. Mwalimu mimi sijafanya unyanyasaji tena kule shule. Hebu mwalimu ondoka. Ondoka mwalimu. Ile binti Vanessa anajishtukia tu. Anamwambia mwalimu hebu ondoka. Mara ghafla wazazi wake na Vanessa wakawa wanakuja. Wakawa wanamuona mwalimu. Na mwalimu akawa anazungumza na wazazi wake na Vanessa kwamba huyu binti Vanessa ameandika moja kati ya hoja moja ametisha kinyama. Yaani binti kapata A+, unaambiwa. Kapata A ya kinyama kabisa. Lakini pia binti Vanessa sasa hivi kwenye mtihani wa Kiingereza amekuwa afanyi vizuri, wakati ameandika hoja kwa Kiingereza vizuri kinoma. Mwalimu akawa anawaeleza wazazi wake na Vanessa. Vanessa amekuwa ni binti ambaye anafanya unyanyasaji shuleni pale kwa marafiki zake. Lakini pia Vanessa baada ya kufanya unyanyasaji kwa marafiki zake, nilimkuta akiwa ameenda chooni amejifungia akiwa analia anajutia. Na hisi huyu binti Vanessa kuna kitu anakipitia, na ndio maana binti Vanessa anakuwa hivi. Mwalimu akawa anawauliza wazazi wake na Vanessa, labda kuna kitu ambacho Vanessa huwaga anataka na wenyewe anamnyima, lakini wazazi wakawa anasema hapana, ila baba akawa anasema kuna kitu, au labda kuna kitu ambacho wazazi wanamlazimisha kufanya. Lakini baba akawa anasema hapana. Baadaye baba akawa anasema afu kweli Vanessa huwaga hataki kupelekwa shule na huyu dereva wangu Margaret. Vanessa yeye huwa anataka kuelekea shule na basi la shule. Sijajua kwa nini Vanessa hataki kupelekwa shule na huyu binamu yangu Margaret. Sijajua kinaendelea nini kwa Vanessa. Huwezi kuamini mwalimu akawa anagundua kitu kwamba huenda huyu binti huwa anapitia unyanyasaji kwa dereva, na ndio maana binti huwa anafanya unyanyasaji pale shule. Yaani kiufupi wazazi wake na binti wako bise, na binti Vanessa hana mtu ambaye anamjali sana hapa nyumbani, yani hana mtu ambaye anamzingatia. Mwalimu David akawa anagundua na baadaye anaondoka, ila akawaachia hii hoja ambayo binti kaandika. Baadaye binti akawa anakuja kurejea nyumbani, wazazi wake na binti wanamuita, wanamuuliza binti kaandika hii hoja mwenyewe, manake binti katisha kinyama, au binti yetu umeandika kupitia ChatGPT nini? Lakini binti akawa anasema hapana, hii mimi nimeandika mwenyewe, manake huwa siendi shule na simu. Wazazi wake wanamuuliza kwa nini, na binti Vanessa anasema kwa sababu simu dereva Margaret huwa ananyang'anya. Mama ile akawa anapiga makelele, Margaret, hebu Margaret njoo hapa, kwa nini huwa unamnyang'anya simu binti anavyoenda shule? Dereva Margaret ile akawa anasema kwamba huyu binti Vanessa ana kiburi kweli, huwa tunabishana na tunavyobishana huwa anarekodi, na ndio maana huwa anamnyang'anya simu. Lakini Vanessa anahitaji kujitetea, azungumze ukweli. Ile mama yake na Vanessa akawa anamtimua tu, hebu pandisha juu. Maskini ya Mungu, binti Vanessa anashindwa hata kusema ukweli, anashindwa kujitetea. Hakuna ambaye anamjali binti Vanessa.
Lakini baba yake na Vanessa kama kuna kitu akaa anagundua kuhusiana na binti yake Vanessa, huenda binti yake Vanessa kweli huwa anapitia unyanyasaji kwa huyu dereva. Siku ambayo inafuata baba akaa anazungumza na dereva Margaret kwamba Margaret, wewe sasa hivi utakuwa unakuja kufanya kazi kule benki, utakuwa unanipeleka mi benki, na binti Vanessa atakuwa anaenda shule na ile basi ya shule. Basi bibia Margaret akawa anakubali. Siku zikaendelea kusonga mbele. Huwezi kuamini leo binti Vanessa anakuja shule. Vanessa anafurahia kinoma, manake sasa hivi Vanessa anakuja shule na basi la shule. Yaani binti hana mtu ambaye anamnyanyasa tena. Basi ile akaa anakuja kwa mwalimu anamkumbatia tu. Ha, ile mwalimu anashangaa. Mwalimu anamuuliza Vanessa vipi? Vanessa anasema nafurahia kweli mwalimu umenisaidia. Mwalimu, wewe unanijali. Tayari Vanessa ameshasimamishwa kazi. Sasa hivi nakuja shule na basi la shule. Ah, we mwalimu noma mnyama ujue. We mwalimu we familia ujue. Binti Vanessa anafurahia, anajisikia amani ya moyo kinyama. Hebu ngoja nikukumbatie tena. Mpaka ile mwalimu akaa anashangaa tu. Akaa anasema lakini hairuhusiwi mwanafunzi kukumbatiana hivi na mwalimu. Baadaye mwalimu David akaa anaondoka. Vanessa anakuja kuwasimulia marafiki zake kwamba nimemkumbatia mwalimu David. Oya, oya nyie, ilikuwa unyama nyie. Oya nyie, acheni tu ka vibe fulani hivi unaambiwa. Yaani nataka niwaambie marafiki zangu nitamfanya David kuwa mai wangu. Yaani David atakuwa mai wangu mimi nawaambia. Yaani binti Vanessa sasa hivi anajikuta ana furaha ya moyo kinoma. Ile kampenda mwalimu binti mpaka aelewe. Ile karejea nyumbani, ile binti kwanza kaa anaandaa zawadi kwa ajili ya kwenda kumpelekea mwalimu siku ya kesho. Binti Vanessa anatabasamu tu, haelewi dada watu. Siku ambayo inafuata mwalimu anafundisha darasani, lakini binti Vanessa anamtazama mwalimu anafurahia tu. Baadaye mwalimu David anakuja ofisini, anashangaa pana zawadi imeachwa hapa darasani. Mwalimu ile akaa anashangaa tu, nani kaleta hii zawadi? Lakini mwalimu akaa anasema nilivyokuwa naingia ofisini kuna binti nimekutana naye anatoka hapa darasani, itakuwa kuna binti kaacha hii zawadi. Ile mwalimu David akaa anawaza tu. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Binti Vanessa baadaye amekaa hapa nje. Mwalimu David anapita na hii zawadi. Binti Vanessa akaa anakuja kwa mwalimu. Ah, mwalimu, umeona hii zawadi nilikuachia pale ofisini kwako? Yaani binti Vanessa anavyozungumza na mwalimu ile anafarijika, anatabasamu tu. Lakini mwalimu akaa anasema hapana, huwezi kuniletea zawadi ya gharama namna hii. Hapana, na si utaratibu wa shule. Na ile mwalimu akaa anamrejeshea zawadi yake Vanessa, na ile mwalimu David anaondoka tu. Basi ikawa inamkata vibe kinoma bibie Vanessa. Yaani mimi nimempa zawadi anakuja kunirejeshea. Bibie Vanessa akawa anajikuta anaumia kinoma, unaambiwa. Lakini mtoto akishua binti Vanessa, siku ambayo inafuata kaa anakamata pesa anaenda kuacha ofisini kwa mwalimu David. Mwalimu David baadaye anashangaa tu kaachiwa ibahasha ina mipesa kama yote. Mwalimu David akaa anakuja kuzungumza na Vanessa kwamba Vanessa, hapana, hautakiwi kufanya hivi. Mimi ni mwalimu wako na wewe ni mwanafunzi wangu. Vanessa akaa anajitetea kwamba hii zawadi amenipa mamangu, amesema nikupe mwalimu. Mungu tena hivi, hii zawadi mamangu kasema nikupe. Hii yote kwa sababu mwalimu unanisaidia. Mamangu kasema nikupe. Lakini mwalimu ile akaa anasema hapana, wewe ni mwanafunzi wangu tu Vanessa. Wewe ni mwanafunzi wangu tu kama mwanafunzi mwingine yoyote ule. Siwezi kupokea hii pesa. Huwezi kuamini mwalimu akaa anakataa hii pesa anamrejeshea Vanessa. Vanessa kitu inamkata vibe kweli. Baadaye Vanessa anakuja kuzungumza na marafiki zake akiwa huko nyumbani. Bibia Vanessa toto la kishua linawaza tu kwamba nitamfanyaje yule mwalimu wewe mai wangu. Nimempelekea zawadi ya kwanza akakataa, zawadi ya pili pesa akakataa. Mimi nitamfanyaje yule mwalimu wewe mai wangu? Ah, yani mimi nawaza ujue, mimi napagawa yani. Binti Vanessa akiwa na marafiki zake, ile wakawa anakamata simu, anakamata namba ya mwalimu. Binti Vanessa anaandika message kwamba mwalimu, unajua mimi nakukubali kinoma yani, mwalimu mimi nakuelewa. Binti Vanessa pamoja na marafiki zake wanachekelea tu ujinga wao. Mwalimu akiwa hapa nyumbani akaa anashangaa tu message inaingia. Ha? Huyu binti mwanafunzi kaniandikiaje hii message? Kakaandika ananielewa. Huyu kaandika anapagawa na mimi ananikubali. Huyu mtoto akishua huyu vipi huyu? We, huwezi kuamini mshikaji akaa anazungumza na mke wake. Huyu mwanafunzi we, amewezaje kuandika message kama hii anamwandikia mwalimu? Na mpenzi wake na mwalimu akaa anamkanya kweli mume wake David kwamba David mume wangu, embu kuwa makini. Na huku upande wa pili majira ya usiku mwalimu hajajibu hii message. Kabinti kakawa kanatuma nyingine kama zote unaambiwa. Ile binti Vanessa anaandika tu message emoji kama zote unaambiwa kwamba mwalimu, mimi sielewi mwenzako huku, yani mpaka saa hii usingizi hauji mwalimu, unanipagawisha ujue. Siku ambayo inafuata mwalimu akaa anamuita bibia Vanessa ofisini kwamba kwa nini unanitumia zile meseji zako Vanessa, mimi ni mwalimu wako ujue, ole wako utume meseji kama zile tena. Uona nitumieje emoji za kopa mimi, alafu unasema unapagawa na mimi. Haya, unapagawa na mimi nini? Embu acha ujinga wako, na iwe marufuku kutuma meseji kama zile kwangu. Meseji kama hizo watumie wajinga wako wakina roboti huko, watumie wahaini wenzio wakina roboti huko, sio mimi. Marufuku kutuma meseji kama hizo kwangu. Huwezi kuamini binti Vanessa ikawa inamuumiza kinoma, ile chozi linamtoka tu bibia Vanessa anakuja Hapa nje analia kinoma, dada watu anampenda kinoma mwalimu, unaambiwa. Masaa akaendelea kusonga mbele, mwalimu akawa anarejea nyumbani, lakini mwalimu mwenyewe kama kuna namna hivi anawaza, huyu mwanafunzi vipi huyu Vanessa vipi? Siku ambayo inafuata masomo yakawa yanaendelea darasani. Huwezi kuamini mwalimu anauliza maswali, binti Vanessa akanyosha kidole, lakini mwalimu David hataki kabisa kumchagua binti Vanessa ajibu swali, anawachagua wanafunzi wengine tu. Binti Vanessa maskini ya Mungu kanyosha kidole wapi, ila mwalimu amchagui. Basi hiki kitu kikawa kinamtesa kinoma bibie Vanessa. Vanessa anakuja kugundua kweli mwalimu David hana time na mimi ujue. Vanessa anarejea nyumbani ile anaumia tu majira ya usiku, bibia anawasa tu hapa mjengoni ushuani. Siku ambayo inafuata marafiki zake na Vanessa wakawa wanamwambia hata kama Vanessa mwalimu hakutaki, si familia, si tu vibe tu. Vanessa na marafiki zake wanacheza tu, kama hunitaki basi bwana we, chuki forward bwana we. Mara ghafla mwalimu mwingine anaingia, nyi mnafanyaje hapo? Wakina Vanessa sasa hivi hawajali wala cha nini. Yaani binti Vanessa baada ya kukataliwa na mwalimu sasa hivi binti kama hana time kabisa hivi haelewi, unaambiwa. Na leo mwalimu David alikuwa anahitaji kukutana na ile darasa la wanafunzi wa kina Vanessa. Vanessa akaa anakamata pesa anawatumia wanafunzi wenzake, kila mwanafunzi anamtumia 200,000, kwamba nyi wanafunzi baada ya kuwatumia hizi hela ondokeni, mimi nataka tukutane na David tukiwa wawili tu, kuna swali nataka kumuuliza. Kweli binti kawaonga wanafunzi wengine wote wameondoka. Baadaye mwalimu David akashangaa tu anakutana na hao wanafunzi wachache, anauliza wengine wako wapi? Binti Vanessa anasema wanafunzi wengine wameondoka, na Vanessa akaa anasema mwalimu, naomba nikuulize swali. Mwalimu akaa anasema uliza. Hivi mwalimu, unawezaje kumkataa mtu ambaye anakupenda? Huwezi kuamini, mwalimu akaa anasema Vanessa, ukiendelea na huo ujinga nitaenda kukuripoti kwa mkuu wa shule. Halafu Vanessa, nitamtumia barua baba yako mzazi. Baba yako si anafanya kazi kwenye benki ya taifa. Sasa nitamwambia baba yako Vanessa, hebu toka hapa kwanza ndani. Da, Vanessa kitu ilikuwa inamkata vibe, anarejea nyumbani analia tu. Binti anajutia tu, oh, kwa sababu mimi sionekani vizuri au mimi sio mrembo, basi nitabadilisha staili sasa hivi, nitakuwa navaa kama piskali mpaka mwalimu anikubali. Binti akaa anabadilisha staili ya mavazi, anajipodoa hapa nyumbani, anajipitisha kinoma kwa mwalimu David hapa shule, lakini mwalimu David hataki kabisa kumuelewa binti. Siku ambayo inafuata Vanessa anafunga safari mpaka nyumbani kwa mwalimu David. Ile anafika hapa nyumbani, mwalimu anamwambia karibu, alafu mwalimu amemkumbatia mke wake. Da, hii kitu unaambiwa ilimuumiza bibia Vanessa. Vanessa ile akaa anaondoka analia tu. Huyu mwalimu huyu, nyi muache. Nitaenda kumkanyagia mafuta kwa Mamposa mpaka mwenyewe ataanza kunipenda tu. Nyi ngojeni. Huwezi kuamini binti Vanessa analia kinoma unaambiwa. Bibia Vanessa anakuja kurejea nyumbani sasa hivi ana hasira kinoma. Ile mamake anamuuliza binti Vanessa vipi? Vanessa ana hasira kinoma, anakula chakula hapa ndani sebreni. Vanessa hataki kabisa shobo na mtu, bibia ana hasira kama nini unaambiwa. Baadaye baba kana mfariji binti Vanessa kwamba chochote kile ambacho binti anapitia kila kitu kitakuwa sawa. Masaa akaendelea kusonga mbele, kumbe binti hapa chumbani kaficha tu zile picha za mwalimu David anaziangalia. Baadaye binti akaa anakata gauni lake kinakuwa kipisi kifupi zaidi ili mwalimu David adata na huyu binti, lakini wapi yote haisaidii, bado mwalimu hataki kumuelewa binti. Siku ambayo inafuata mwalimu David anafundisha hapa darasani, binti Vanessa hayupo. Siku ambayo inafuata bibi Vanessa akaa anakuja, marafiki zake na Vanessa wanamdanganya kwamba jana mwalimu David ile amekuulizia mwalimu David itakuwa amekumisi kinoma, mwalimu David itakuwa tayari ameshakukubali binti Vanessa. Marafiki zake na Vanessa wakawa wanasema tucheze dili, tutengeneze attention, wacha tumfanyie mchezo mwalimu. Kweli basi, hebu tuangalie kweli mwalimu David anakujali, anakupenda au hakupendi. Mwanafunzi mmoja akaa anakuja kwa mwalimu David, anakuja kutoa taarifa kwamba mwalimu David, binti Vanessa kadondoka tu kazimia, hali yake ni mbaya kweli kweli. Oya, unaambia mwalimu akawa anachomoka, mwalimu anachomoka kwenda kumwahi Vanessa. Ile mwalimu baada ya kupewa taarifa anakimbia mpaka visigino vya miguu vinagusa kichogo, unaambiwa. Ile anakuja kufika kwa Vanessa, Vanessa, Vanessa come on, Vanessa hebu amka. Kumbe yote Vanessa anafanya makusudi tu, ajua kweli mwalimu alikuwa anamjali. Ile li binti Vanessa la kishua likali linaamka tu, kumbe mwalimu unaniaminia eh? Ile binti la kishua toto Vanessa toto rataji linaamka linatabasamu tu, na wanafunzi wenzake wanacheka kinoma kwamba mwalimu kajaa kwenye huu mtego. Na ile mwalimu David amekasirika kinoma. Ile binti Vanessa anatabasamu anamletea mzatu. Ile binti anamsogelea mwalimu nusura ampe kisi, unaambiwa. Wakiwa wawili tu. Kuna mwanafunzi mwingine pande hizi akaa anakuja na simu ana rekodi. Ile binti Vanessa anasema anampenda mwalimu, lakini mwalimu anasema hapana. Binti Vanessa anasema hebu mwalimu nigee kisi basi. Mwalimu anasema hapana, wewe ni.
Kumbe kuna mwanafunzi pande hizi ana rekodi. Na huyu mwanafunzi mwingine akaa anachomoka na hii simu. Mama yangu, mwalimu David akaa anaona huu msala. Ili amerejea nyumbani, David anawaza tu. Siku ambayo inafuata, mwalimu David anakuja kujikuta anaitwa na mkuu wa shule hapa ofisini. Mwalimu David anakuja kusimamishwa kazi, manake mwalimu inaonekana na mahusiano na mwanafunzi. Lakini mwalimu David anasema hapana, mimi sina mahusiano na huyu mwanafunzi. Da, ila mkuu wa shule anamsimamisha kazi David, unaambiwa. Huko binti Vanessa anakuja kupewa taarifa kwamba ujengo wako uliofanya Vanessa mpaka David kasimamishwa kazi. Vanessa akaa anaitwa na mkuu wa shule anaulizwa. Binti Vanessa anasema ndiyo mwalimu David, ndiyo mwalimu David, mimi ni mpenzi wangu na mimi nampenda. Ni hivyo tu mkuu wa shule, mimi nampenda mwalimu David, ni hayo tu mkuu. Ile mkuu wa shule akaa anashangaa tu, huyu binti confidence anatoa wapi? Anasema anampenda mwalimu David na ni mpenzi wake. Baadaye binti akaa anatoka na marafiki zake anazungumza nao. Marafiki zake anamwambia Vanessa, umesababisha David kafukuzwa shule, umemuingiza David kwenye matatizo, sasa hivi hana kazi. Lakini Vanessa toto la kishua anasema ndio, bado ni mpenzi wangu, hata kama akasimamishwa kazi nitamsaidia, nitaenda kumpa pesa. Mimi si mtoto wa kishua, nitaenda kumpa pesa. Maskini ya Mungu. Na huku David amekaa hapa nyumbani anawaza tu kazi ana, na aliyomharibia ni yule binti Vanessa. Baadaye binti Vanessa anakuja kurejea nyumbani, wazazi wake wameona ile video imevuja, wanamuuliza binti Vanessa kafanyaje? Vanessa anamwambia baba, ndio huyu mwalimu David ni mpenzi wangu, huyu mwalimu wa Kiingereza ni mpenzi wangu, mimi nampenda, anaitwa David. Mama yake na Vanessa anakuwa hivi, mwanangu unapagawa eh? Wewe mwanangu unachanganyikiwa sio? Yaani wewe leo nakuua humu ndani, litoto lijinga kweli wewe. Ila baba anazuia tu kwamba mwanangu, hebu acha tumsikilize kwanza ubinti anasemaje. Mama anasema yani wewe leo kuda deki leo wewe. Ila baba akaa anamtetea binti Vanessa. Ile baba anamtuliza mke wake, lakini binti Vanessa alishamwambia mama, mama mimi napaswa kuwa na mchumba, maanake mimi na umri wa miaka 18 tayari. Yani mama yake na Vanessa ana hasira na Vanessa. Unaambiwa hadi ilikuwa sio poa. Siku ambayo inafuata binti Vanessa anakuja shule, marafiki zake anamwambia binti Vanessa hiki ambacho amefanya amekosea, lakini binti Vanessa anasema ajali, yeye anachojali tu kwamba David ni mpenzi wake. Na mwalimu David akaa anakuja hapa shule anazungumza na huyu mama kwamba unajua mimi sijafanya kitu kwa Vanessa, mwanafunzi Vanessa alikuwa ananitaka, lakini mimi mwalimu nilikuwa namkataa, mimi nilikuwa namchukulia tu kama mwanafunzi wangu, mimi sikuwa kwenye mahusiano na Vanessa, zawadi zake zote ambazo alikuwa ananipa mimi kila kitu nilikuwa nakataa. Ila huyu mwalimu anagoma kabisa kumsikiliza mwalimu David. David anatimliwa, anaambiwa aondoke mara moja, maskini. Mwalimu David akaa anafunga safari, anakuja mpaka huku darasani kwa Vanessa, na ile mwalimu David anamkuta huyu mwalimu mwingine yupo anafundisha, akaa anamuita Vanessa, Vanessa, kwa hiyo yote ilikuwa mpango wako eh? Ilikuwa ni mpango wako tangu mwanzo ujifanye upo kwenye mahusiano na mimi ili mimi nifukuzwe kazi. Kwa hiyo unafurahia mimi kufukuzwa kazi Vanessa, si ndio? Ile wanafunzi wengine maskini ya Mungu wanajutia tu. David alikuwa ni mwalimu mzuri kweli wa Kiingereza, lakini binti Vanessa kasababisha mwalimu kafukuzwa kazi. Da, ile mwalimu David anasema poa, asante Vanessa, mipango yako ya mimi kufukuzwa kazi zimeshatimia. Ile mwalimu David anaondoka maskini ya Mungu akiwa analia tu. Maskini ya Mungu. Na binti Vanessa yeye mwenyewe akawa anajutia kinoma. Wanafunzi wenzake wanamlaumu tu Vanessa kwamba Vanessa amesababisha mpaka mwalimu David kafukuzwa kazi. Ile binti Vanessa akaa anarejea pa nyumbani kwa mama na baba analia tu. Vanessa anakuja kueleza ukweli, anasema wazazi wangu leo ngoja niwaambie ni ukweli. Mimi kipindi naenda shule, dereva Margaret alikuwa ananyanyasa kweli. Dereva Margaret alikuwa ananitesa. Margaret alikuwa anasema babangu ulishindwa kumwazima pesa kipindi ambapo baba yake na Margaret alikuwa anaumwa na mpaka baba yake na Margaret akapoteza maisha. Ndio maana Margaret akawa ananitesa mimi, analipiza kisasi. Hakuna mtu ambaye alikuwa ananijali mimi hapa nyumbani. Margaret alikuwa ananyanyasa. Mwalimu David peke yake ndio mwalimu ambaye alikuwa ananijali kuhusiana na mimi kule shule. Mimi nikajikuta nampenda mwalimu David kwa sababu mwalimu David ndiye ambaye alikuwa ananijali mimi peke yangu kule shule. Alikuwa ananijali kila muda, na hata kipindi ambapo nilikuwa nalia kule chooni, mwalimu David peke yake ndio alikuwa ananijali. Margaret dereva alikuwa ananyanyasa na alikuwa anasema nikiendelea kufanya vizuri darasani ataniharibia sifa yangu, na mimi nilikuwa sina mtu wa kunijali. Wazazi wangu nyinyi mlikuwa mnamtetea Margaret wakati Margaret alikuwa ananitesa. Kwa ndio maana mimi nikaamua kumpenda mwalimu kwa sababu mwalimu yeye ndio alikuwa ananijali mimi. Baba mwalimu David hana makosa. Mimi ndiye ambaye nilikuwa namwambia nampenda na mimi ndiye ambaye nilikuwa namwambia namtaka, ila yeye alikuwa anakataa, ila mimi ndio nilikuwa namlazimisha kwamba yeye ndio mpenzi wangu. Sasa hivi nimesababisha mpaka mwalimu kafukuzwa kazi. Binti Vanessa kaeleza ukweli huku analia tu, anapandisha upande wa juu. Baadaye baba kana anamuita Margaret, anamfokea kinoma Margaret. Kumbe Margaret, wewe ulikuwa unamnyanyasa binti yangu, wewe ulikuwa unamtesa binti yangu eti kwa sababu mimi nilishindwa kukupa pesa ulipokuwa na umri wa miaka 11 na baba yako akapoteza maisha. Kwa nini umefanya hivyo Margaret? Umesababisha mpaka mwanangu kaingia kwenye majanga. Kwa nini? Leo baba akawa anamtimua kabisa kazi Margaret hapa ndani. Kumbe Margaret, huyu dada dereva, ndio chanzo cha majanga yote. Alikuwa anamnyanyasa huyu mtoto Vanessa. Leo baba akawa anamtimua kabisa Margaret Hapa ndani, yani Margaret hana kazi kabisa, baba anamtimua, embu Margaret toka, wewe sitaki kufanya kazi nawe tena. Siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku kadhaa baadaye, basi mwalimu David akaa anaitwa hapa ndani ofisini shuleni, na huyu binti Vanessa akaa anaitwa. Binti Vanessa anaeleza kila kitu mwanafunzi kwamba mwalimu David hana makosa, mimi ndio mwenye makosa. Binti kaeleza ukweli wote, na ama binti watatu ndiye ambao walikuwa wanamshauri ujinga bibie Vanessa, na leo mwalimu akaa anatoa adhabu kwamba huyu binti Vanessa atasimamishwa shule mwezi mzima, ajifunze tabia nzuri, atarejea shuleni baada ya mwezi. Na ama rafiki zake na Vanessa nao pia watasimamishwa shule wiki 2 wakajifunza tabia nzuri. Na mshikaji David mwalimu hana shida. Basi mshikaji David anakuja kurejeshwa kazini kama kawaida. Kumbe mwalimu David yeye alikuwa mkamilifu tu, mwalimu alikuwa kanyoka, hana hata vipengele. Huwezi kuamini mwalimu David ile akaa anaingia darasani ile tayari kabisa mwalimu David anaelekea kufundisha, tayari mwalimu amesharejeshewa kazi yake. Ile mwalimu baadaye anatoka darasani akaa anakutana na bibie Vanessa. Bibie Vanessa akaa anamwambia mwalimu David, samani mwalimu, samani kwa kukuharibia sifa. Mwalimu, ulivyokuwa unanijali mimi nilijua unanipenda na mimi nilikosea mwalimu, lakini mwalimu samahani sana nimekuharibia sifa, naomba tafadhali nisamee mwalimu David, naomba nisamee. Basi mwalimu David akaa anasema nimekusamea, hamna shida, ila sasa hivi natarajia bibie Vanessa utapiga A mitihani yote. Bibie Vanessa akaa anasema hamna shida, yani sasa hivi mwalimu nitatisha kinoma kwenye mitihani, yani sitakuangusha, nitapiga A plus A plus unaambiwa. Basi mwalimu akaa anamsamee bibie Vanessa. Sasa hivi Vanessa pamoja na mwalimu watakuwa wanaheshimiana, ile wana vibe tu hawa wawili, hakuna vipingamizi tena. Vanessa anamwahidi mwalimu kwamba sasa hivi atapiga A hapa shule hadi sio poa. Binti Vanessa anatabasamu tu na ile mwalimu anatabasamu tu, hawa wawili sasa hivi wanaheshimiana. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo vinega bora